Yes, leo kwenye eNewz katika Cheche tuko na Damian Soul. Chidi Benz alivyotoboa pua, it was a big deal, si ndio eh? Msanii wa hip hop nini katoboa pua kama Tupac, watu wakaelewa na issue zingine kama hizo. Well, msanii wa soul right now Damian Soul ametoboa masikio, lakini pia hapa juu ya jicho lake kwenye nyusi pia pametobolewa. Watu wanasema ni ametoga masikio, hajatoboa masikio. Ukichukua pini ukaichomeka mahali fulani umefanyaje? Umetoboa au umetoga? Utajijua wewe mwenyewe ule nyumbani right now. Utaniambia mtu ametoga au ametoboa. Mwisho wa siku ana mashimo kwenye masikio yake na juu ya jicho lake. Mtaani watu wamereact vipi?
Kutoboa masikio na kutoboa nini vyovyote vile, hiyo ni moja ya sanaa, kwa sababu yeye ni mwanamuziki. So anapokuwa anafanya kitu kama hicho, hiyo ni sanaa. Hiyo ni sanaa. Hiyo haihusiani na utamaduni. Kwenye utamaduni hakuna utamaduni wa Kitanzania unaosema tutoboe masikio au tutoboe pua.
Kwanza kabisa ningependa kufahamu au kufahamisha watu Damian Soul ni nani? He's an artist. Kwa hiyo kama yeye ni artist, unajua artist wanajaribu kuangalia vitu vingi tofauti ili kujiweka tofauti na mazingira. Sababu artist is all about creativity. Kwa hiyo labda ameona hiyo ndo njia nzuri ya yeye kufanya creativity ili kuwa tofauti na wengine na kuendelea kulinda brand yake.
Tukizungumzia kwenye masuala ya utamaduni, sidhani kama yuko sahihi zaidi kwenye utamaduni.
Yaani nikimleta Makonde Masai, nikimleta Damian Soul, walivyotoboa ni watu, ni vitu vitatu tofauti. Huu ni utandawazi, ni sanaa. Na kutoboa sio dhambi, kutoboa sio tatizo. Unatoboa kama wewe ni msanii, wewe unafanya sanaa, unaweza ukatoboa. Tunaona ni sanaa sababu tunakuona sanaa yako unaofanya. Ila ukiwa pasta au traffic umetoboa masikio, lazima tukushangae.
Kutoboa pua au kitu chochote haimtoi mtu kwenye wanaume. Wanaume ni wanaume na creativity ni creativity.
Mimi nadhani yuko sahihi kwenye masuala ya kazi yake anayofanya, kwa sababu hii ni sanaa. Kutoboa pua, kutoboa masikio, sisi ni wasanii na watu ambapo kwenye sanaa lazima uweke utofauti baina yenu nyinyi wenyewe kwanza, kwa sababu kama hii ni sanaa tunafanya biashara, cha muhimu ni kwamba kwenye biashara lazima kuwe kuna vivutio. Kwanza kivutio kinaanza na wewe mwenyewe ambaye unaifanya biashara. Kwa hiyo amefanya tu kwa niaba tu kuweka tu awe na muonekano tofauti ili watu wakimuona waweze kumtofautisha na wengine. Sidhani kwamba ni masuala ya tamaduni.
Ukiwa ni utamaduni unataka kufuata utamaduni, basi usitoboe kama unavyotoboa kisanaa. Toboa sikio tulio limening'inia Kimasai. Au nenda kachole mashilingi yale tujue wewe Makonde utoboe.
Kuna watu wanafanya hivyo na kuna watu hawafanyi hivyo. Kuna watu ndio utamaduni wao na kuna watu sio utamaduni wao.
Hajakosea.
Kwa yeye hajakosea.